I'm so happy kuona one of us amesimama, amekuja kujitambulisha na kutuambia tumpatie our support. Personally, I'm going to give him 101%. This is the reason why. In the past, tumekuwa tukipata watu wanatoka mahali wanatoka, wanakuja wanavie for our seats. Yet sisi wenyewe we are the community wenye tunakuwa affected at the end of it. The end result inakuwa ni embarrassment. Ukienda huko nje, you're even afraid of saying where you're coming from. Why? Because there's nothing to show or to be proud of. You see now, unaambiwa charity begins at home. If tukienda huko nje tuende tunapata masomo, tunapata kila kitu, we come home and develop it. That is our main goal. And when Bena came to me akaniambia tumpatie hiyo support, I got encouraged kusema finally tumepata the lesson that we have always been told to learn. We have learned our lesson. We know now what we need to do is elect people who come from this area, because you can only understand our issues if at all you live here. And it's unfortunate that most of these seats zenye ziko, if, I mean, tukiangalia hata saizi, from the topmost seat to the lowest, most of these people are not even investing in our county. Then why would we want to give these people a chance to come and govern us ama wakuja watupatie wakuwe our leaders, yet nyumbani wanaenda another county? That is not right. Tumesema kuanzia leo, we want our people. We want someone mwenye nikisema hata kama atatengeneza barabara kuingia kwake, mimi nitasaidika, mama hapa atasaidika, wengine hapa watasaidika kama watu 50. Because ukitengeneza barabara ya kwako, si ni kwako peke yake, you don't live in a vacuum. You live around other people wenye wata benefit from the resource. We see watu wanaenda pale kutafuta well wishers and all that. They come here, wana invest kwa watu, yani wanatoa pesa kwa whatever that the projects that they're coming to invest into someone else's pocket. We are saying no to that. We want someone who knows our issues, who will tackle them kutoka day one. Ile yenye wamekula Biblia hivi, aeke chini hivi, aanze kutusort.
Tumeamua kama jamii ya Isiolo, kama vijana wa Isiolo, mtoto yote ambaye wa Isiolo anajitokeza, tuwe nyuma yake, tumsupport, na yule amekalia kiti ambaye ni mtoto wa Isiolo pia tunaendelea kumsupport. Na tumesema hatutaki kuletewa watu wa kukuja, kwa sababu hii mambo ya kuletewa wageni ambao hawajui changamoto ambazo tunazipitia sisi kama jamii ya Isiolo, ambao hawajui shida ambazo tunazipitia kama jamii ya Isiolo. Kama jana maji imebeba watu, imebeba mifugo, imebeba mali ya watu mingi, kwa sababu hatuna proper drainage, ni poor drainage tuko nazo, barabara zetu ni mbaya. Ndio tunasema sasa wacha tushikane, tutafute viongozi ambao watasimama na sisi kama jamii ya Isiolo. Hizi tumejitambua, last election tulisimama tukiwa wengi, saa hizi tunasema tuitane, tufanye vetting, na tunasema hizi viti tutazichukua zote.
Na this time round tunaanza na leadership ya ule kiongozi wa pale chini kabisa. Tunaanza tukifagia kutoka chini tukienda juu. Tunataka one of our own akuwe pale juu, anajua what it feels to be born and brought up in Isiolo. So leo Bena ametuita hapa ku launch bid yake ya MCA Wabera Ward, na si kama watoto wa Isiolo tumeamua kumsupport, na tunasema it is the beginning of a new era. Tunataka mambo mingi zibadilishwe. Kwa mfano, tumeona mambo ya bursary vile imekuwa ikienda, na sisi kama vijana ambayo tunataka uongozi, tunataka mambo ibadilike, tunataka to scrap bursary, tufanye free education. Tunataka kuwa na education fund. Mwenye atakuwa kwa parliament ambaye anatuwakilisha sisi akuwa anajua vijana hawataki kusikia tunapata 5,000. Tunataka kujua ukizalia mtoto leo mpaka university hauna worry, and it is possible kulingana na ile pesa inarokotwa nchi yetu, it can happen. So we have high hopes in the upcoming election ya kuwa now that the Gen Z wamekuwa wengi na the voice now is loud enough, people can really make good decisions, wachague viongozi ambao wanaweza endeleza makwao. Tusingoje kufanyiwa kitu. This time we take the battle in our hands na tushughulikie watu wetu. Hapo nyuma kidogo, decisions have not been made by us, they've been made by our parents. And now parents wetu wamezeeka. Sasa hatuna option, we have to work together as the children of Isiolo to make Isiolo great. Hatuna option, yani tumefika kwa kona.
Jina mimi naitwa Benson Kimathi Mugambi aka Bena. Mimi nimezaliwa hapa kaunti ya Isiolo. Nimesoma Kiwanjani Primary School, nikaenda Hekima Primary School ambazo ziko Wabera Ward, na nimefanya mambo mengi ndani ya Isiolo. Na wakati hii mimi na kwanza na wapa rambirambi wale wameathirika na floods ama mafuriko, kwa sababu kuna watu wengi wamepoteza mali yao, manyumba zao zimeingiliwa na maji. Na ni kwa sababu gani Isiolo tunaingiliwa na maji hivi? Kwa sababu kitu ya kwanza, hatuna kitu inaitagwa water harvesting mechanisms. Hatuwezi kuchukua yale maji ambayo ni service runoff from the rain tukaweza kuikeep ambapo iweze kuwa kwa future usage, kwa sababu sisi ni arid area county na tunafaa kuwa na measures za kutake ndio tuweze kuzuia hizi floods ziweze kuadhirisha watu. Kwanza nasema pole, na kwanza ile mambo inifikia saa hizi ni ya kwamba hakuna hawajashughulikiwa hao watu wameathirika. So hiyo ni tunawapea risala hizo rambirambi na watu waweze kuwashughulikia tafadhalini. Another thing, ile kitu msukumo wangu wa kusimama katika Wabera Ward ni kwa sababu we want to take things in our own hand. Tunataka to take things as ours, kwa sababu sisi tunataka equality in representation. Sisi tunataka ambapo watu vijana ambao wanakuja pamoja, tunakuwa na kitu inaitwa consultative leadership ama leadership ya cooperation. Hatutaki vita, hakuna haja ya vita. Hii dunia si ya mtu, dunia ni yetu sisi wote, si ya mtu mmoja ama watu wawili. This world belongs to all of us and there is enough for everyone. There is enough for everyone, there is no need of greed. Tunataka tukuje pamoja, tusikizane sisi wote, makabila zote, ili tuweze kufanya Isiolo iweze kuwa prosperous. Another thing, sisi saizi hapo unaona ma-Gen Z na ma-millennials, sisi ndio tumekuwa sasa wazazi wa kisasa. Tumekuwa wazazi wa kisasa na hii mambo ya siasa tumeanza kuelewa na tunafaa kuwa ndani yake in the decision making where the cake is being cut ama the cake is being shared. So ile kitu mimi naomba watu wa Isiolo ni tunaomba tushirikiane na tukue na amani na peace ili tuweze kuendelesha kaunti yetu mbele. Kwa sababu hakuna haja ya kupigana. Mimi niko na jirani Mborana, niko na jirani Mturkana, niko na jirani Mmeru, niko na Mpokot, niko na kila kitu. Kila jirani ya kila aina. Na tukipatana pamoja na tushirikiane, Isiolo yote tutaweza kuprosper. There's a lot of money around. Kuna pesa mingi ambayo ni ya umma. Na kama hizi na biashara pia tuchunge wanabiashara, kama wanabiashara wa miraa pia wanauza miraa. Au watu wanauzia kwa barabara. Mnaona vyenye magari za zingine zinakata brakes, hizi lorries. Kwa hivyo county iweze kuallocate watu wa miraa mahali yao ambapo wanaweza uzia miraa yao, kwa sababu wanatoa revenue kwa serikali, wanatoa revenue mingi sana. 50 shillings is a lot of money ambapo inaweza fanya mambo mingi, hata watafutiwe mahali ya kuuza miraa, kwa sababu ukihesabu 50 shillings in a year, hiyo ni 9 million. 9 million kwa revenue. Na hao wanalalamika, wanasema kwamba hiyo revenue iko juu, hata wanaweza fanyiwa kitu kama 20 shillings per day ndio waweze kujikimu. Ndio waweze kujikimu, kwa sababu hiyo mahali wako wanajitengenezea kibanda. Hata sasa labda wangekuwa wamejinunulia a piece of the land ambapo wangekuwa wanauzia hiyo miraa yao na other entrepreneurs. Na pia tunafaa kuangalia mambo ya tourism ndani ya Isiolo. Isiolo imehusika katika kuact a lot of movies kama Sheena Queen of the Jungle, Walk with the Lion, kuna Survival Series, kuna a lot of things tunaweza fanya ili tuweze kupata resources enough. Na kuna vijana wetu wana act, kuna vijana wa kisasa wako ndani ya TikTok, mambo ya technology. Tunafaa kuwa na viongozi ambao hata wanaelewa mambo ya technology, kwa sababu kama technology hii ina offer a lot of self employment. Mnanipa, so watu wangu mimi nimewashukuru kwanza, wameniita pia na wananisupport, na mimi nitatetea watu wetu kwa sababu hakuna haja greed dunia. Hii dunia iko na resource for everyone. Mimi ile kitu ninge promise vijana wa Wabera, kwa sababu sisi wote hatuwezi andikwa formal employment. Na formal employment si inamaanisha ati ndio inaleta pesa peke yake. Unaweza ingia pia kwa informal sector ama kwa hizi vitu tunaita self employment. Kuna vitu zile tutaleta kwa sababu tuko na consultative team. We have a consultative team ambapo vijana wengine kuna inaitwa campus chapter, ambapo wale vijana wametoka kama ni campus wanakuja na research kama ile ya agriculture, ambapo kuna tunaweza fanya vitu kama urban farming. Tunafanya vitu, tunatafuta kitu kama boreholes, hizi plots kidogo kidogo zinaweza toa hata chakula. Kuna vitu zingine kama handcrafts, kuna vitu zingine kama advertising ya Isiolo County. Unaona? Kwa hivyo vijana lazima wahusike katika uongozi, kwa research na everything. They are part of us. Mnanipata? So vijana lazima wapatiwe nafasi. Na mambo ya drug and substance abuse, sisi tunataka tufanye vitu kama rehabilitation centers kidogo kidogo kama ndani ya Wabera. Tunataka tukue tuna monitor hao vijana wetu, pia tunakuwa friendly to them.
Kwa sababu saa zingine depression ile inaleta ile kitu inaleta depression ni vitu kama ukosefu wa ajira, na saa zingine kuwa wametengwa, wanasikia wako peke yao. Kwa hivyo lazima pia tuwaoneshe a lot of love na tuoneshe the madhara inaweza fanyia nini na with love, si ati tukue tunabishana na wao, tunaweka ndani, tunafanya vitu kama hizo. They are part of us, they are brothers and they are sisters. Say I'm satisfied with what the current or the incumbent MCA is doing, kwa sababu kama juzi tumeweza kuona kuna pesa ilikuwa imetolewa 2.4 million ya tree planting environment. Unajua environment is real. Kuna vitu zinaitwa saizi carbon offsets ama carbon credits, ambapo saizi unaweza kupata kuna kampuni kama Meta, kampuni kama Netflix ambazo zimekuja kama Lewa, ndani ya Lewa Down zinakomboa pale ndio ziweze kulipa zile carbon wame release ndani ya atmosphere na wanalipa a lot of money. So we understand, na watu wengi hata waelewi mambo ya carbon offsets ama carbon credits. Ule mheshimiwa nimeona akiongea about carbon credits ni mheshimiwa MP wa Isiolo South ambaye anaitwa Tubi, Mohamed Tubi. Hao ndio tumeona anafuatilia maneno, kwa sababu tusipofuatilia maneno hata kama ni inahusisha other wards from outside our ward, bado it affects all of us, mnaelewa? Kwa sababu all the resources are being shared by every ward in this county.